Wathamani nakupa huu ujumbe, mitihani ni ya sote.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wetu wa Africa TV, karibuni sana katika mfululizo wa vipindi vyetu vya Handasatu al-Alaqat, uhandisi wa mahusiano. Katika kipindi kilichopita tumekuwa tukiendelea kuangalia jinsi gani tunaweza tukatengeneza mahusiano yetu sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bado tupo katika daraja ya al-mahabba, ya mapenzi, daraja ya mwanzo ya kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko kila kitu. Darasa iliyopita tuliangalia tunawezaje tukazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unayempenda ni lazima umsikilize, unayempenda ni lazima uzungumze naye, ni lazima utake kuelewa anasema nini. Hiyo ndio mantiki ya kibinadamu. Sisi tunampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko kila kitu. Je, tunamsikiliza Allah? Tunazungumza naye? Tunasoma maelekezo yake? Ndiyo ilikuwa kipindi kilichopita, na tulikuwa tukijadili aya ambaye ni mashtaka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pale Mtume alipomwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waqala ar-rasul, Mtume akasema, ya Rab, ewe Mola wangu, inna qaumi, hakika watu wangu, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjuran, wameichukua hii Qur'an, wameihama hii Qur'an, hawataki kuisikiliza, hawataki kujua unasema nini, hawataki kuchukulia mwongozo wako. Pamoja na kuwa aya kwa mujibu wa mufassiruna ilikuwa inazungumzia na mushrikini wa mji wa Maka, lakini wanachuoni wetu wanasema inahusu watu wote, tukiwemo sisi Waislamu ambao tumemkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama hatutaki kusoma Qur'an, hatutaki kusikiliza Qur'an, hatutaki kuelewa Mwenyezi Mungu anatuambia nini, tumeihama Qur'an. Ndio jinsi ilivyo. Sasa kikubwa zaidi, ndugu yangu Muislam, baada ya mashtaka hayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala, aya inayofuata ni aya nzito, ina makaripio, ina vitisho vikali sana. Baada tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasemaje? Anasema, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa. Kama hivyo, hayo mashtaka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama hivyo tulimjalia kila nabii akawa na adui, minal mujrimina, tena adui huyo ni katika watu waovu sana. Wakafa birabbika hadiyan wa nasira, lakini inakutosha ewe Muhammad kuwa na Mola wako atakayekuongoza na atakaye kunusuru na hao watu ambao wameihama Qur'an, wameifanya Qur'an ni mahame, yani ni kitu ambacho hakitumiki. Karipio kali sana, mashtaka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Mwenyezi Mungu. Majibu yake anamwambia kwamba kama hivyo hivyo kila mtume tuliomleta tulimjalia akawa na maadui ambao hawampendi mtume huyo. Hawa maadui ni mujrimin, ni katika watu waovu kabisa, lakini inatosha Mwenyezi Mungu kuwa ni mwongofu kukuongoza wewe na kukunusuru wewe. Sasa Imam Ibn Taymiyyah alipokuwa akifasiri aya hii na kipengele hichi cha mwisho, alizungumza maneno mazito sana. Akasema, fabayyana anna man hajara alqur'ana, hii aya inabainisha kwamba mtu yoyote atakayeihama Qur'an, kuisoma, kuisikiliza, kuizingatia, fahuwa min a'da'i rasul. Subhanallah, subhanallah. Yeyote yule atakayeiacha Qur'an, kuisoma, kuisikiliza, kuizingatia, ni miongoni mwa ni adui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahuwa min a'da'i rasul, ni miongoni mwa maadui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa anna hadhihi aladawa amru la budda minhu, na kwamba uadui huu ni jambo ambalo lazima litokee, wala mafara anhu, huwezi kukimbia uadui wa aina hiyo. Ndugu zangu, hii rabt, kiunganishi hichi cha Imamu Ibn Taymiyyah katika kufasiri mashtaka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wale ambao wameifanya Qur'ani kuwa ni mahame, imehamwa, Na Mwenyezi Mungu alivyomjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hawa wenye kuihama Qur'an ni maadui wa mitume na ni watu mujrimina, waovu, na Mwenyezi Mungu ndio atakaye kuongoza wewe Muhammad na ndiye atakaye kunusuru dhidi ya watu hao. Sisi tunavyoisoma tunazungumzia mushirikina walomkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymiyyah anasema walioihama Qur'an hata sisi tunaingia humo ndani kwa kutoifuata na kuisikiliza, na tunakuwa ni maadui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu yangu Muislam, asinijalie mimi mzungumzaji wala nyinyi mnaonitazama kuwa ni maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuisome Qur'an, tuizingatie Qur'an, tutoe muda wetu mwingi kujifunza Allah anataka nini, anatuambia nini, anatuelekeza nini, anatusimulia nini, tunajifunza nini katika tunayosimuliwa. Tutoe muda wetu wa kwenda katika darsa, tutoe muda wetu wa kuangalia TV za Kiislamu na kujifunza katika tafsiri zake, tutoe muda wetu katika kuangalia clip katika social media na kujifunza, si kuangalia vitu ambavyo havina maana, ma TikTok, vichekesho havina muhimu wowote, unapoteza pesa yako ya bure. Lakini angalia social media za mashekhe ambao wanafasiri, lugha zote zimo humo ndani. Toa muda wako kuwasikiliza kwa lengo la kutengeneza mahusiano na Allah subhanahu wa ta'ala, kuelewa Mwenyezi Mungu anakuambia nini, anataka nini, na mwisho wa siku Qur'an ina baraka na Allah subhanahu wa ta'ala atatia baraka katika maisha yako. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya anazungumza kuhusiana na tafsiri za aya hizi zilizozungumza za Qur'an, anasema hajrul Qur'ani anwa', kuihama Qur'an kuko kwa aina nyingi sana. Tusikilize kwa makini sana. Ahaduha, ya aina ya kwanza, hajru simaihi, ni mtu kuhama kuisikiliza Qur'an, wal imani bihi wal isgha ilayhi, na kuamini na kuisikiliza Qur'an. Simaa ni kusikia kwa masikio, al-isgha ni ile al-insat, kuisikiliza kwa utulivu kwa ajili ya kupata mafundisho yaliyomo mule ndani. Hii ni aina ya kwanza. Watu hawataki kusikiliza Qur'an. Inaweza kuwa msomaji wa Qur'an anasoma, ndio watu wanapiga story na hadithi, hawaisikilizi, au wanaitikia kwa jazba aya za moto, wenyewe wanatoa sauti za kuonyesha kufurahi kwa ile sauti. Hii ni katika aina ya kutoisikiliza Qur'an. Inazungumza nini, inaita maani gani katika kwa mtu. Kwa hiyo Ibn al-Qayyim anazungumzia anwa, aina za kuihama Qur'an. Aina ya pili, hajrul amal bihi, ni mtu kuacha kufanyia yale yaliyomo katika Qur'an, kuyafanyia kazi. Qur'an haikuja tuisome kwa majaka, haikuja kama mashairi yamepangika vizuri, imekuja ifanyiwe kazi. Hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Liyadabbaru ayatihi, ili waweze kuzingatia aya zilizokuja katika Qur'an. Ndio lengo la Qur'an, kutuongoza, kutufanya tuzingatie, tuelewe Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini. Kwa hiyo unaielewa Qur'an, unajua maana yake, unajua Mwenyezi Mungu anataka nini, lakini utekelezi hufuati. Yaliyokuja katika Qur'an huyafuati, lakini unaelewa. Hiyo ni aina ya pili ya hijrul Qur'an, kuihama Qur'an. Waluqufu inda halali wa haramihi, na kusimamia katika halali yake na haramu yake. Kuelewa Allah amesema hivi ni halali, amesema hivi ni haramu. Kusimamia katika hayo ambayo Mwenyezi Mungu ameyazungumza katika Qur'an. Hiyo ndio maana ya kuihama Qur'an. Kama inakwambia jambo fulani ni haram, wewe unasema ni halali. Inakwambia maswala ya mathalan ya kamari ni haram, wewe unasema ni halali. Unasemaje ni halali? Unajishughulisha na kamari, unauza jezi za mipira kamari, unaweka matangazo ya kamari, nyumba yako unaikodishia kwa watu ambao wanabeti kamari. Sasa Qur'ani inakwambia kitu, wewe unafanya kitu kingine, alafu unasema hujaihama Qur'an. Umeihama Qur'an kwa sababu yale yaliyomo ndani ya Qur'an, ndugu yangu Muislam, huyatekelezi. Nyumba yako umekodisha yote, umekodishia benki ya riba. Ukiulizwa sema sijapata mpangaji mwingine, wote wanakuja hela zao ndogo ndogo. Kwa hiyo hela kubwa imekuja, umeikubali kuvunja amri ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya pesa. Sasa unampenda nani zaidi hapo? Unapenda pesa zaidi. Taisa abdu dinar wa abdu dirham, ameangamia na ameangukia pua mtu anayeabudu shilingi na senti.
Akatanguliza vitu hivyo kuliko anakumtanguliza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuelewa maana ya Qur'an, ukaelewa halali yake, ukaelewa haramu yake, halafu ukaacha halali na haramu ukafanya unavyotaka wewe, umeihama Qur'an kwa mujibu wa maelezo ya Imamu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, kuihama Qur'an ni aina nyingi. Nyingine anatuambia athalith hajru tadabburihi wa tafahumi, ni mtu kuhama kuzingatia yaliyomo katika Qur'an na kufahamu ya kina yanayokuja ndani ya Qur'an. Wa ma'rifat ma arada almutakallimu bihi, na kuelewa huyu mzungumzaji alikuwa anataka nini katika maneno haya. Kutojishughulisha na hayo, hiyo nayo ni kuihama Qur'an. Kwa hiyo kuihama Qur'an haina maana kwamba ni mtu tu kuacha kuisoma, la. Hata kama utaisoma Qur'an lakini ukawa unaisoma Qur'an bila kuelewa maana yake yoyote, bado wanachuoni wanasema umeihama Qur'an. Ukaisoma Qur'an ukaelewa maana yake, lakini makatazo na maamrisho hukuyafuata, bado utakuwa umeihama Qur'an. Ukaisoma Qur'an lakini ukaacha kuzingatia mzungumzaji katika hii Qur'an ni nani, ni Mwenyezi Mungu, anataka nini hapa, ukaacha kuzingatia hiyo, umeihama Qur'an. Na kama umeihama Qur'an, unarudi katika karipio la kuwa wewe ni adui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu na mapenzi ya Mwenyezi Mungu kupitia maneno yake, kupitia Qur'an ambacho ndio kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ilikuwa ni daraja ya mwanzo ambayo Imam Ibn Taymiyyah ameturahisishia. Mtakumbuka vipindi vilivyopita tumezungumza kwamba tupo katika handasatu al-alaqat, kuhandisi, kujenga mahusiano yetu sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tumesema mahusiano ya mwanzo ni mahusiano ya mja kwa Mwenyezi Mungu. Je, mahusiano yetu sisi na Mwenyezi Mungu yakoje? Tukazungumza kwa kirefu sana, tukajiuliza maswali mengi sana ambayo mimi na wewe tunayajibu ndani ya nafsi zetu. Lakini tukaja tukazungumza kwamba Imamu Ibn Taymiyyah anatuambia ili tuweze kujenga mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu ni lazima tujenge madaraja matatu. La kwanza ni almahabba, kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Darsa zote zilizopita tulikuwa tukizungumzia mahaba, jinsi gani ya kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mwisho tukazungumzia katika kumpenda Mwenyezi Mungu ni kuzungumza naye, ni kuelewa anatuambia nini, anatuelekeza nini ndani ya Qur'an. Na ndio tumemaliza naye darsa ya leo kuzungumzia daraja la mwanzo la almahabba. Allah akitupa uhai, akitupa nguvu, insha Allah katika darsa inayokuja tutazungumzia daraja la pili, alkhawf, kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inatupelekea katika kujenga mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wathamani nakupa huu ujumbe, mitihani ni ya sote viumbe.